Juu ya mazingira hii natangaza Baba yangu, chukua usukani Baba yangu chini ya mwamba hii, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
I decree and declare the authority of Jesus under this roof. In the name of Jesus, we pray and believe. Can somebody say amen?
Mtu aseme amina.
Ladies and gentlemen, and now it is my honor to welcome the anointed man of God, Apostle Russell, to bring for us the word.
Wake kwa waume sasa, ninaheshimu na kumkaribisha mtu wa Mungu Mtume Russell akazungumzie katika jina la Yesu.
Celebrate the grace of God. Celebrate the grace of God.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Celebrate the grace of God.
Hallelujah. FCRM, hallelujah. FCRM, hallelujah. Piga kelele mbele za Bwana, kelele za ajabu, kelele za shangwe. Hallelujah. Na kabla hatujaketi, ametutambulisha wote na hakujitambulisha. Pigia makofi Pastor Ibrahim. Na kama alivyosema, nyuma ya kila mwanaume mwenye nguvu kuna mwanamke mwenye nguvu zaidi. Pigieni Mama Kate makofi mazuri. Shangilia Mama Abia. Haleluya. Unaweza ukaketi ukisalimia mtu kushoto na kulia, na naamini Mungu atatubariki. Baba Mzee Jakata, asante kwa kipindi hichi ya kuleta neno la Mungu kwa watumishi wa Mungu. Kazi yangu ni rahisi, nimekuja kusoma maandiko. Sema amen. Sema amen. Tunamshukuru Mungu kwa umbali ambao ametuleta. Naomba unipange, nipatie hai kidogo. Nipatie hai, bass ni mzuri, nipatie tu hai ndio sauti yangu iwe crispy kidogo, alafu tuendelee. Tunamshukuru Mungu kwa umbali ambao ametuleta mpaka tufikie convention hii. Tunashukuru Mungu kwa kazi njema ambayo anaifanya. Glory to God. Namshukuru Mungu kwa watu ambao wametoka mbali kila mahali ili tuwepo hapa pamoja. Sitachukua muda mrefu kwa sababu ya masaa yetu, lakini nataka niingie ndani ya maandiko kwa dakika chache. Tulipoanza mikutano hii yetu, niliwaambia kuwa mimi nikijiandaa kwa ajili ya mkutano huu, Bwana aliweka moyoni mwangu kuwa nitatumia muda mzuri wa kufundisha jinsi ya kupokea mafuta. Sema amen. Niliposimama mbele yenu mara ya kwanza, niliwapa tafsiri chache ya mafuta ni nini, na nilisema mafuta number one is the Holy Spirit and power. Sema Holy Spirit and power. Tembea na mimi, sema Holy Spirit and power. Na sikuiongelea hiyo kwa sababu nilijua kwa msaada wa Roho nitakuja niizungumzie tukiwa tunamaliza hii. Angalia mtu sasa na umwambie leo unatoka na power. Unaisema kienyeji sana, napenda umwambie leo unatoka na power. Twende kwa maandiko, kitabu cha Matendo ya Mitume na mlango wa kwanza na mstari wa 8. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Kimbia, kimbia na mimi tafadhali console, ili tuweze kutembea pamoja. Kitabu cha Matendo ya Mitume na mlango wa kwanza na mstari wa 8. Asanteni wachungaji mliopo, ninaheshimu uwepo wenu ninapoendelea na kazi hii. Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilieni juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Yudea wote na Samaria. Na mtafuta mlango wa 16, na nataka tusome mstari wa kuanzia Mstari wa 11, tutasoma mistari mitatu tu. Biblia inasema Samueli wa kwanza 16:11 mpaka 13. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. 12. Basi akamtuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana, sema roho ya Bwana, roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Baba wa mbingu, nakusihi sana uniatamie kama vile kuku anavyoatamia vifaranga. Isiwe mimi tena, bali iwe wewe ufanyaye kazi ndani mwangu. Watu wako uwabebe kwa mawimbi ya Roho Mtakatifu, uwapepee mpaka wafike mahali unataka kufika. Jehova Shama, uhimidiwe na utukuzwe katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, na kila mmoja aseme amen ya afya. Sema power. Rudia tena power. Rudia kwa bidii tena power. Sema ukimwangalia jirani yako power. Tafsiri ya mafuta ni power. Na nimeangalia katika maisha haya, kuna watu wanaonekana wakifanya vitu fulani, na ukiulizia utarealize kuna power inafanya kazi nyuma yao. Usimwone mwanasiasa anapata mvuto kati ya watu, kuna power iko nyuma yake. Usione mtu anapata kile anachopata, my dear, kuna power iko nyuma yake. Sema amina ya afya. Wakati tulikuwa tunamuona rais wetu akiapishwa, kuna vitu alipewa, na kwa lugha ya Kiingereza zinaitwa the symbols of power. Ina maana asipopewa hizo vitu, anaweza kainua sauti aambie wanajeshi, tokeni kambini na muje hapa Ikulu, na wakamwambia hatukujui, kwa sababu hana the symbols of power. Sema power, sema power, nasema sema power. Gari si gari tu. Gari zimetofautiana sio kwa sababu ya umbo la gari, lakini zimetofautiana kwa sababu ya nguvu ya engine, na nguvu ya engine inaitwa horsepower. Sema amina, sema amina tena. Na kwa hiyo unaweza ukapamba Volkswagen Beetle, ukaipatia miguu mizuri ya Yana tires, ukaipatia rim ya alloy, ukaipatia madikodiko ikang'ara ikipita, tukasema gari ya ajabu imepita hapa. Lakini kama injini yake ni 900 cc, my dear, ikikutana kwa lami na V8 ambayo haijapambwa lakini iko na horsepower ya 4000, utashangaa vile V8 inapita ikiwa imenyamaza na Beetle inakohoa. Sema mtu power. Angalia jirani yako, mwambie power, mwambie tena power.
Nianze mapema kwa kutabiri juu ya kichwa chako ya kwamba FCRM, mafuta yanapokuja juu yako, kile kitashuka kwako inaitwa power. Sema power. Rudia mara ya pili, power. Rudia mara ya tatu, power. Rudia mara ya nne, power. Tunaishi miaka ambayo wachawi wanakupima kulingana na power unayotembea nayo. Nasema tunapimana kwa ratili ya power. Ukiwa huna elimu, my dear, tafuta power. Imekuwa mbaya leo kiasi ya kuwa hauwezi kuoleka kwa sababu umepaka mafuta. Ukishamaliza kupaka mafuta, my dear, tafuta power. Angalia mtu mwambie power. Rudia mara ya pili, power. Yesu anasema, pamoja na kuwa nimewafundisha kuhubiri Injili, msiondoke Jerusalem mpaka mtakapopokea nguvu itokayo juu. Sema amina. Na anawaambia kwa Matendo ya Mitume, nanyi mtapokea power na mtakuwa mashahidi. Wacha niongee dakika moja. Shahidi ni yule ambaye wakati tukio lilitendeka alikuwa hapo, anaweza katoa kile kinaitwa eyewitness account ya yale Bwana anaweza kufanya. Sema amina ya afya. Ina maana kuna watu hapa wanatoka wakiwa na power walioiona ikifanya kazi, na wanaweza wakaambia watu Kitale, wakaambia watu Kanyangi, wakaambia watu Muselele, Yesu anaweza. Sema amina ya afya. Wanaweza wakasema ya kwamba inawezekana. Wanaweza wakasema this may be impossible with man, but with God all things are possible. Narudia kitu mara tatu, nasema power, nasema tena power, nasema tena power. Wacha nitembee nayo dakika mbili. Na Yesu anawaambia, hii kazi nimewapea si kazi ya seminari. Hii kazi nimewapea sio lugha ya kibinadamu. Hii kazi nimewapea sio kwa akili ya binadamu. Mutapokea nguvu atakapowajieni Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa my eyewitnesses of my very power. Sema amina. Anawaambia kwa sababu yeye mwenyewe, Biblia inasema jinsi Mungu alivyomtia Yesu mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa power, na alienda kila mahali, na kuona unaenda kila mahali. Mara hii unaenda kila mahali. Nasema mara hii unaenda kila mahali. Nasema mara hii unaenda kila mahali, hata mahali milango ilifungwa. Nasema mara hii unaenda kila mahali, na lengo lako ni moja, mahali shetani amekaa tunang'oa yeye kwa kiti. Sema amina ya afya. Nasema mahali amekaa, mahali amezoea, mahali anachezea, mahali anachezea, tunamtoa kwa kiti. Sema power. Sema tena power. Sema tena power. Nipange dakika mbili. Power haikuanza jana. In Genesis, it was the power of creation. In Exodus, it was the power of deliverance. In Leviticus, it was the power of the law and Consecration. Ah, yes, in Numbers, it was the power of generational blessings. Sema amina kama unaelewa. In Deuteronomy, it was the power of covenants and agreements between divinity and humanity. Sema amina kama unaelewa. In Joshua, it was the power of transgenerational power handover. Nasema sema amina, rudia power. Oh yes, oh yes. In the Judges, it was the power of the lawmaker. In First and Second Samuel, it was the power of a mighty deliverer rising in Israel. Nasema in the book of Ruth, it was the power that settles women in houses and homes where they never expected. Nasema in Esther, it was the power that lifted a nation out of slavery into excellencies. Amina yako iwe ya afya. Nasema amina yako iwe ya afya. Narudia, amina yako iwe ya afya. In the book of Psalms, it was the power of a musician with a prophetic eye. Oh yes, in the book of Proverbs, it was the power of wisdom above every other wisdom. In the book of Ecclesiastes, it was the power of the preacher. Sema amina kama unaelewa. In the book of Songs of Solomon, it was the power of the lovebird declaring his love to the church. Sema amina. Oh yes, in the book of Lamentation, it was the power of a praying man who was lamenting for his people. Sijui kama niendelee. Unasema it has been there. Nasema it has been there and for a while now imekuwa ikitafuta moto ambaye inaweza ikalande juu ya maisha yake, na lengo ni apokee nini hiyo? Sema power. Nasema sema power. Nasema sema power. Oh yes, in the prophets it was the eagle's eye to see the patterns of this world. Sema amina kama unaelewa. Time will not allow me, lakini wacha nitangaze juu yako, power inakuja juu yako ambayo ni mzee. Hata kama mababu waliweka hiyo madhabahu kitambo, kuna power. Nasema kuna power. Hata kama nyanya yako ndiye aliiweka, yeye siye mzee kuliko yule aliyekuwepo, yule atakayekuja na yule aliyepo. Sema amina FCRM. Sema amina kama unaipokea. Sema amina kama unaipokea. Sijui ni nani ninaongea naye, lakini mapema ninaisikia. You don't serve a dead God. You serve a mighty God. He's the same yesterday, he's the same today, he's the same forever. When God says yes, no man can say no. When God lifts you up, no man can bring you down. God is on your side. Power is on your side. Anointing is on your side. Jesus is on your side. Jesus is on your side. Jesus is on your side. And if God be for us, who can be against us? Narudia mara saba. Yesu anaweza. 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 Madaktari wakishindwa, Yesu anaweza. Sayansi ikikataa, Yesu anaweza. Nasema Yesu, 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 Yesu anaweza. Sema amina.
Biblia inaniambia kati ya watu katika maandiko waliopokea power ni Daudi. Sema Daudi. Samueli wa kwanza. Sikia, kuna mtu anatoka hapa leo, sura yake haitaeleweka. Mashetani ya kwao yanashangaa. Nasema power mara ya kwanza, power mara ya pili, power mara ya tatu, power mara imefika. Nasema imefika. Receive it. Namuona Adam anakuta Zupelelelele Saruma. Namuona Samuel anamwambia Mungu, anamwambia Samuel, toka mahali umekaa, wacha kulilia Sauli, huyo nimeshaachana naye, nimeshaachana naye. Simama saa, simama, enda kwa nyumba ya Jese. Enda, kuna kitu inatafuta mtu leo, hakuna kitu inatafuta mtu leo. Enda kwa nyumba ya Jese, iko kijana amekwama, iko kijana amekwama, iko kijana amekwama. Enda kwa nyumba ya Jese. Namuona Samueli anatoka Rama, anaingia kwenye nchi ya Waefraimu, anaangalia. Jehova anamwambia hapana, enda, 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 endelea kuenda. Namuona anaingia kwa nchi ya Jese Juda, anaangalia, anamuona Jese, na Jehova anamwambia ingia hapa. Yuko kijana wa kwanza anatokea, sio yeye. My dear, mafuta inakujua. Nasema mafuta inakujua. Mafuta inajua ni kichwa gani ambayo inatafutwa. Umelia sana, ndio hii hapa. Nasema umelia sana, ndio hii hapa. Nasema umelia sana, ndio hii hapa. Nasema umelia sana, ndio hii hapa. Inamana talabahatusa. Mtu wa Mungu, Samuel anaingia. Biblia inasema Shamaa anatokea. Shamaa ni mrefu, ana kifua ya ajabu, anaonekana huyu ndio anatosha. Mafuta inakata. Ninaona ndani ya nyumba hii itapita front row, inyooshe ikate kona, inatafuta mama ambaye amekuwa akilia, inatafuta kijana ambaye amekuwa akilia, inatafuta mzee ambaye amekuwa akilia. Heri wenye njaa na kiu kwa ajili ya haki, watashibishwa. Nasema sema power, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mara ya nane, ya tisa, ya 10, 11, 12, 13, 14, 5 kwa bidii. I told you I don't have time. Maandiko yananambia mafuta ikakataa wote, ikasema, je, amesalia kijana hata mmoja? Akaambiwa kuna mmoja anachunga kondoo, amedharauliwa church, hahesabiki kama kiongozi, hawamjui kati yao, hawajui jina lake, familia yake sio tajiri, hajaenda shule kama wengine, hafai kusimama hapa, hafai kusimama hapa. Mafuta ikasema hatutaketi. I prophesy, chini ya mafuta ya mzee Jakata hawataketi. Nasema hawataketi. Narudia, hawataketi. Nasema hawataketi. Hawataketi mpaka maisha yako imeinuliwa. Nasema hawataketi mpaka mafuta imekaa juu yako. Nasema hawataketi. Nasema hawataketi. Narudia, hawataketi. Hawataketi. Nasema hawataketi. Amina ya afya hiyo. Amina ya hiyo. Amina ya vigelegele hiyo. Sema amina ya afya.
Hawataketi wakiona unaingiza limousine ya harusi. Nasema hawataketi watakapoona umevaa neti ya kwako. Even at 60 inawezekana. Nasema inawezekana. Narudia, inawezekana. Na Biblia inaniambia, yani sina time. Maandiko yanasema Roho wa Mungu akamwambia Samueli, mutie mafuta. Sema mafuta. Rudia tena mafuta. FCRM sema mafuta. Sema mafuta kwa bidii. Na maandiko yanasema Samuel hakuchukua mafuta tu, akachukua na pembe ya mafuta. Sijui mzee atatumia nini leo, lakini ninaomba fresh oil ije juu yako, ije juu yako. Nasema ije juu yako. Narudia ije juu yako. Nasema ije juu yako. Narudia ije juu yako. Tena cha kushangaza, waliweka mafuta juu yake katikati ya ndugu zake. Aliyesema haiwezekani kwenu ataona ikiwezekana. Aliyesema nyumba ya baba yako haiwezi kuonekana, ataona ikiwezekana. Nasema ataona ikiwezekana. Nasema ataona ikiwezekana. Aliyesema hautazaa ataona mapacha. Nasema ataona mapacha. Narudia, ataona mapacha. Amina yako inapokea. Nasema ataona mapacha. Nasema ataona mapacha. Narudia, ataona mapacha. Nasema ataona mapacha kwa sababu ya mafuta. Biblia inaniambia akachukua pembe akamwaga juu ya Daudi, na maandiko inasema Roho wa Bwana akamjilia Daudi kwa nguvu toka siku hiyo. One thing I realized, Baba Mzee Jakata, before the oil alikuwa anaua dubu tu, alikuwa anaua simba tu. Before the oil alikuwa yuko backside ya kichaka, alikuwa hata miujiza anayoifanya haionekani kwa TV, haitrend, nyimbo zake zinasikika katikati ya ng'ombe na kondoo. Lakini baada ya mafuta, namuona Daudi kwa jiwe moja anaangusha Goliathi, na taifa nzima inasema Daudi ameua maelfu juu ya maelfu. Ayaya, you are about to be announced. You are about to be announced. You are about to be announced. Baada ya mafuta unakwenda kusikika, unakwenda kusikika, unakwenda kusikika, unakwenda kusikika. Sijui ni nani ninasema na, lakini unakwenda kusikika zaidi ya kijijini chenu, unakwenda kusikika. Naona ukifunguliwa, naona ukipandishwa, naona ukienda mbele, naona ukipanda, naona ukipanda, naona ukipanda, naona ukipanda, naona ukisonga mbele. Daudi, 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 sema power, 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 Rudia tena, Rudia tena, Rudia tena, Sema power, Sema power, Power, Juu ya nyumba ya mama yenu, Power, Sema power, Sema power, Sema power, Sijui ni nani anatafutwa, Sema power, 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 Sema power,
Power. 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 Saba. Power. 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 Shabata. Jebele. Jumbe. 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 Shabadabada. Jumra. Alaba. Power. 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 Power.
Sema power, Sema power, Sema power,
Jumra. Jumra.
Sema power.
Alidada.
Sema power.
Tunge.
Sema power.
Supreka.
Sema power.
Labragada.
Sema power.
Ariado.
Sema power.
Sumraka.
Sema power.
Sakiha.
Sema power.
Leto Sobra. Alabada bada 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 bada. Teria. Karuge belegadada. Sabagatelebada. Irondo gododo. Parika toto. Sabiga dadada. Yebedebedebeta. Sabragadeda. Arunge ketea. Parida. Sumrege. Aria toto. Pariga dada. Eriato. Sapula katoto. In a few minutes now.
Dakika chache toka sasa.
In a few minutes now.
Dakika chache kutoka sasa.
The oil of Jehovah.
Mafuta ya Jehova.
I said the oil of God.
Nasema mafuta ya Jehova.
Nisaidie hapa tafadhali. The oil of Jehovah will come upon your life.
Nasema mafuta ya Jehova Itatwaa juu ya maisha yako.
Just give me volume.
Nisaidie tu.
The oil of God will come upon your life.
Mafuta ya Bwana Itatwaa juu ya maisha yako.
Apostle Russell, the oil brought David from the bush.
Apostle Russell, mafuta Ikatoa Daudi kichakani.
Advertised David.
Ikambatiza Daudi.
Advertised David.
Ikamtangaza Daudi.
I pray today that the oil from here will advertise you.
Ninaomba leo ya kwamba mafuta madhabahu hii itakutangaza.
I say will advertise you.
Nasema ikutangaze.
Will advertise you.
Itakutangaza.
In the name of the Father.
Kwa jina la Baba.
Nitafutu nisaidie. In the name of the Father.
Kwa jina la Baba.
In the name of the Son.
Kwa jina la Mwana.
Sura pelekata.
Na nemekete la Baba.
Let me not start now.
Na badalia.
Sila brother.
Leliatala.
The oil of Jehovah will locate your life.
Mafuta ya Jehova Itakutana na maisha yako.
Will locate your life.
Itakutana na maisha yako.
Ushers, ushers.
Mashamanzi Itakutana na maisha yako.
Will locate your life. The oil of God will locate your life.
Mafuta ya Bwana Itakuta maisha yako.
The Bible says that the oil that was poured upon the head of Saul, that the David, that upon David, the Bible says that oil lifted David, lifted David.
Maandiko inasema ya kwamba mafuta iliyomwagikwa juu ya kichwa ya Saulo, juu ya kichwa ya Daudi, maandiko inanakili hiyo mafuta ikamuinua Daudi, Ikainua Daudi.
It's my prayer that the oil to lift you, to lift you, to lift you, The oil, I said the oil, I prophesy over your life, the oil to lift you, to lift you.
Ni ombi langu ya kwamba mafuta itakuinue, ikakuinue, ikakuinue. Mafuta, nasema mafuta, ninatabiri juu ya maisha yako, mafuta ikakuinue, Ikuinue.
I said the oil to lift your life.
Nasema mafuta inue maisha yako.
I said the oil to lift your life.
Nasema mafuta inue maisha yako.
I said the oil to lift your life.
Nasema mafuta inue maisha yako. Dediantaka mashamanzi kachonjo.
Please, ushers.
Mashamanzi tafadhali.
Please, ushers.
Mashamanzi tafadhali.
The oil to lift you.
Mafuta inue maisha yako.
I said the oil to lift you.
Nasema mafuta inue maisha yako.
I said the oil to lift you.
Mafuta kuinue.
I said the oil to lift you.
Nasema mafuta ikuinue.
Sombre, sombre, sombre.
Inue. Inue. Ikuinue.
The oil to lift your life.
Mafuta inue maisha yako.
The oil to lift your life.
Mafuta inue maisha yako.
I said the oil to lift your life.
Nasema mafuta inue maisha yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I said the oil to lift your life.
Nasema mafuta inue maisha yako.
I said the oil to lift your life.
Nasema mafuta inue maisha yako.
I said the oil.
Nasema mafuta
I said the oil.
Nasema mafuta.
I said the oil to lift your life.
Nasema mafuta inue maisha yako.
I said the oil.
Nasema mafuta.
Ushers, be ready.
Mashamanzi kachonjo.
Because we are climbing.
Kwa sababu tunapaa.
I said because we are climbing.
Bwana tunapaa.
I said because we are climbing.
Kwa sababu tunapaa.
I said because we are climbing.
Kwa sababu tunapaa.
Ushers, be ready.
Mashamanzi
Ushers, be ready. Thank you.
Mashamanzi kachonjo.
I thank you very much.
Kachonjo.
Ushers, be ready.
Mashamanzi kachonjo.
Father, the hour has come.
Baba, Masaa yamefika.
Carry me we go.
Baba yangu, Twende.
Nibebe twende. Carry me we go.
Karibu twende.
By your spirit.
Kwa roho wako.
By your spirit.
Kwa roho wako.
Carry me we go.
Karibu twende.
Father, the oil.
Baba, Mafuta.
I said the oil.
Nasema mafuta.
The oil.
Mafuta.
That
Us.
Ambayo tumetangaza.
I pray today that the oil to announce your life, to announce your business, announce your children, announce your career, announce your ministry.
Ninaomba hiyo mafuta itangaze maisha yako, itangaze biashara, itangaze watoto wako, itanasikia nini, itangaze huduma yako.
I said the oil.
Nasema mafuta, nasema mafuta itangaze maisha yako.
I said the oil to announce your life. I said the oil to announce your life.
Nasema mafuta itangaze maisha yako kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana.
In the name of the Father, in the name of the Son, Father, oil, oil to announce us, oil to announcement, the oil, Father, the oil.
Baba, mafuta, mafuta itutangaze, mafuta itutangaze, mafuta Baba, mafuta.
I said the oil.
Nasema mafuta, nasema mafuta Baba, mafuta, nasema mafuta iwatangaze maisha yetu.
I said the oil. Father, oil. I said oil to announce our life. Church, hear me.
Kanisa mnisikize.
When David was anointed,
Daudi alipotiliwa mafuta,
there were also others, but the oil located his life.
kulikuwa na wengine pia, ila mafuta ikakuta Daudi binafsi.
My friend, the oil located his life.
Ndugu yangu, mafuta ikakuta maisha ya Daudi.
I pray today that the oil in this altar
Ninaomba leo ya kwamba mafuta kwenye madhabahu hii
will locate your life.
itakuta maisha yako, itakuta maisha yako.
Will locate your life. As we ready.
Mashamazi kachonjo, mashamazi muwe chonjo, mashamazi kuwa chonjo.
As we ready. As we ready. Father, angels, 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 angels in the house, angels in the house, angels in the house.
Baba, malaika, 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 inua mkono, malaika, inua mikono, malaika, Baba, inua mikono, macha mafuta, acha mafuta ikute maisha yako, wacha na mafuta ikute maisha yao.
Let the oil, let the oil locate their life. Let the oil locate their life. Let the oil locate.
Nasema mafuta ikute. Dadadabakadabala yatane.
David was just a boy, but the oil
Daudi alikuwa tu ni kijana, ila bibi mafuta
lifted him among the men.
ikamuinua katikati ya wanaume.
May this oil lift you among the people.
Na hii mafuta ikuinue katikati ya wazito.
I said this oil lift you among the people.
Nasema mafuta hii ikuinue katikati ya wengi, mahali pa kazi, na mafuta kakuinue.
At the place of work, may the oil lift you. I said the oil lift you.
Nasema mafuta kakuinue.
I said the oil lift you.
Nasema mafuta kakuinue.
I said the oil lift you.
Nasema mafuta kakuinue.
I said the oil lift you.
Nasema mafuta kakuinue.
At the place of work, the oil lift you.
Mahali pa kazi, mafuta ikuinue.
I said the oil lift you.
Mafuta ikuinue. Mashamazi, mafuta ikuinue.
I said the oil lift you. I said the oil lift you.
Nasema mafuta ikuinue.
I said the oil lift you.
Nasema mafuta ikuinue.
The oil lift you.
Mafuta ikuinue.
At the place of work, wherever you shall be, this oil to lift you, to lift you, to lift you.
Mahali pa kazi, mahali popote utakapokuwa, mafuta hii kakuinue juu, kakuinue juu, kakuinue juu.
This oil to lift you wherever you are.
Hii mafuta ikuinue popote ulipo, mafuta ikuinue, mafuta ikuinue, mafuta, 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 Baba, mafuta, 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 Kadabale, Lipradadadone, Litando la tataya, Mapende kulaya, Parota liata, Daditengia, Umpedia kalaya, La betendwa kwada, Lepedukaria, Udadentia, mafuta, mafuta, mashamazi kapa, matara, mafuta, mashamanzi, mashamanzi tafadhali, Pada batetene, mafuta, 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 ikuinue, ikuinue, mafuta ikuinue.
The oil to lift you. The oil to lift you. The oil, the oil, the oil, Father, oil, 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 Sabra, Sebra, Sobrekata, Sobradaba, Sobrekate, Araba, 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 Sobrekate, Sobre, oil, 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 asas, asas, paradudabada, oil, oil, to lift you, to lift you, to lift you, oil, to lift you.
Anamanantelwa mafuta
The oil lifted David.
ikamuinua Daudi.
This oil of today,
Mafuta hii ya leo, kalaba, mafuta hii ya leo, kutoka leo,
this oil of today, every member of FCRM,
kila memba wa FCRM,
no matter where you are coming from, This oil will lift you.
haijalishi unakotoka, Hii mafuta itakuinua.
I said will lift you.
Nasema itakuinua popote ulipo.
Wherever you are. This oil will lift you.
Mafuta hii itakuinua mahali pa kazi.
At the place of work. Let the oil.
Hii mafuta, na acha hii mafuta itakuinue maisha yako, iinue maisha yako kwa biashara.
I said let the oil lift your life. Lift your life. In the business. Let the oil lift your life.
Wacha na mafuta iinue maisha yako.
Let the oil lift your life.
Wacha mafuta iinue maisha yako.
The oil will announce you from today.
Mafuta itakutangaza kuanzia leo.
You don't need to advertise yourself.
Hauhitaji kujitangaza mwenyewe, ila mafuta ya Baba itakutangaza.
But the oil of the Father will advertise you. I prophesy to 100 of you in the name of the Father.
Ninatabiri watu 100 chini ya sauti yangu kwa jina la Baba.
Let this oil advertise you.
Wacha na mafuta hii ikakutangaze.
I said, let this oil advertise you.
Wacha na mafuta hii ikutangaze.
Let this oil.
Na mafuta hii, nasema wacha mafuta hii ikutangaze.
I said, let this oil advertise you. Let this oil advertise you.
Wacha mafuta hii ikutangaze.
Let this oil.
Wacha mafuta hii.